Habari za saizi ndugu zangu, salamu alaikum. Tunaendelea kupeana taarifa kuhusu ndoto, kwamba ndoto ni taarifa, na unapopata ndoto ni taarifa ambayo unaletewa kwa jambo linalokuja, liwe ni la heri au liwe ni baya, lakini ni ndoto unapewa taarifa. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, ningependa kuwapa ni ndoto gani ambayo ukiota inahatarisha wewe, inakuhatarishia wewe maisha yako au inahatarisha wewe uhai wako. Ni ndoto ya namna gani? Unaweza ukaota kwamba wewe unakwenda safari, lakini katika safari hiyo unayokwenda unapata ajali. Yaani uko kwenye basi unasafiri, lakini katika safari hiyo unapata ajali. Utambue ndoto hiyo ni ya ndoto hatarishi, ni ndoto inayokuletea, inakupa taarifa kwamba wewe unapata kuna kitu kibaya ambacho kitakutokea katika safari yako au katika safari yako ya maisha, kwa sababu maisha ya binadamu ni safari pia. Kwa hiyo unaweza ukaota unasafiri, katika safari mko watu wengi sana, lakini katika safari hiyo mnayokwenda mnapata ajali. Mnapata ajali kwamba gari mlilokuwa mmepanda limeanguka. Lakini katika kuanguka wewe, watu wote wanaweza wakawa wameumia, lakini wewe ukawa umetoka ni mzima. Watu wote uliopanda nao kwenye basi wameumia, au kwenye chombo cha usafiri cha aina yoyote wameumia, lakini wewe umenusurika kuwa ni mzima. Ni ndoto ambayo unapewa taarifa kwamba kuna safari utakwenda, lakini safari hiyo unayokwenda ni safari itakuwa na mitihani. Lakini mitihani hiyo unayoipata ni mitihani ambayo mtihani huo wewe utakuepuka au mtihani huo wewe hautakufika. Na ndio maana umeota ndoto kwamba uko safarini, umepanda chombo cha usafiri na watu wengi, lakini watu wote wamepata matatizo, aidha wengine wameumia sana, lakini wewe umeshuhudia wale watu wakiumia, wengine wamepoteza maisha, lakini wewe umeshuhudia kwenye ile ndoto kwamba wale watu wamepoteza maisha, lakini wewe peke yako umenusurika, umekuwa mzima. Ina maana ndoto hiyo inakupa taarifa au ndoto hiyo inakupa tahadhari kwamba safari yako unayokwenda sehemu yoyote iwe safari, iwe inaweza ukawa ni safari labda unasafiri, unategemea kusafiri kisha ukapata ndoto hiyo, au ni safari ambayo ya kibiashara pia. Hizo pia ni safari, kwa sababu binadamu safari zake ni nyingi. Anaweza akawa anasafiri kwenye biashara, anafanya biashara zake, mwingine anasafiri kikazi, lakini katika safari hiyo anayokwenda akapata ajali, kisha yeye akanusurika, kisha wale wenzake wote wakaingia kwenye matatizo. Ina maana aidha wakafariki, wakawa wameumia sana, lakini yeye ni shuhuda wa lile tukio. Ina maana kuna tukio kubwa ambalo yeye atalishuhudia, lakini tukio hilo vile vile yeye litamuumiza sana, kwa sababu ni tukio ambalo halitatoka kwenye akili yako, ni tukio ambalo halitatoka kwenye moyo wako, ni tukio kila wakati ukikaa basi litakuwa linajirudia. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inakupa taarifa kwamba kuna tukio kubwa utalishuhudia ambalo sio zuri, ambalo litakuumiza kwenye nafsi yako. Hiyo safari unapoota kwamba uko safarini haimaanishi kwamba unaweza ukawa safari kweli. Aidha unaweza ukapoteza watu unaowajua, au unaweza ukapoteza watu wako wa karibu, au unaonyeshwa kwamba kuna jambo ambalo utalishuhudia, lakini jambo hili litakuumiza sana katika nafsi yako, na jambo hili litakuwa ni kumbukumbu maisha yako yote. Kwa hiyo ndoto ile inakupa taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi narudia tena kusema kwamba ndoto ni taarifa. Unapopata ndoto ya namna yoyote ile, iwe umelala mchana, iwe umelala usiku, lakini kisha ukapewa ndoto, ndoto hiyo inakupa taarifa. Mtu ambaye unaona analala hapati ndoto, utambue huyu ana shida. Ukiona kila siku unakuwa ni mwenye kupumzika tu mwaka mzima hupati ndoto, lazima kutakuwa na shida, kwa sababu ndoto ni taarifa. Kwa nini wewe hupokei taarifa? Kwa nini hupokei taarifa? Iwe taarifa kupitia kwa mizimu, iwe taarifa kupitia kwa majini. Basi hupati taarifa kupitia kwa mizimu, hupati taarifa kupitia kwa majini, lakini je, hupati taarifa kupitia kwa malaika? Kwa hiyo mimi naendelea kuwapa taarifa ndugu zangu kuhusu ndoto, au tunaendelea kupeana elimu kuhusu ndoto. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, tuendelee muendelee kunifuatilia na tutaendelea kuelimishiana juu ya ndoto. Ndoto gani ukiota inakuwa ni ya malaika, ndoto gani ukiota inakuwa ya majini, na ndoto gani ukiota inakuwa ni ya mizimu. Kwa hiyo tuendelee kupeana taarifa ndugu zangu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, na muwe na siku njema ndugu zangu.